Faisal anafanikiwa kumwacha wa kwanza. Faisal, Idi Nado, Idi Nado! Pasi ya kumtafuta Idi Nado, wanakwenda kupongezana kwenye jukwaa kuu, ndoto ambayo alikuwa anaiota kwa kipindi kirefu.
Idi Suleiman. Azam FC number 23, Idi Suleiman.
Pasi ile ambayo ilidondoka nyuma ikamkuta Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Azam FC 1, KMKM 0.
Fei akaiacha pasi nyingine kwa Idi Nado, akatana kwenda kuchagua wapi pa kuweka ule mpira. Alizunguka kidogo akapoteza uelekeo mlinzi wa KMKM. Idi Nado anaweka mpira ndani ya net kuwapa utangulizi Azam FC. Idi Nado kwenye nafasi tena anakwenda kujitafutia mwenyewe, anapitishia Jefte. Jefte! Alichofanya New Amaan Complex Zanzibar anakifanya tena Azam Complex Chamazi.
Bao kwa Azam FC
Shambulizi ambalo limeanza chini kabisa,
likifunga mchezaji jezi 30 Kitambala Bola.
alipewa pasi na Faisal, naye anaweka pasi kwa Jefte Kitambala Bola. Idi Nado
Azam FC 2, KMKM 0.
anakamilisha mission kuandika bao la pili. Muda mfupi tu ametoka kutangulia, na muda mchache baadaye wanapata bao nyingine kuongeza nguvu.
Goli kwa Azam FC kuelekea jezi namba 30
Yahya Zaid, pasi kwa Msindo, weka pasi kwa kichwa, kina anaingia na kugusa mpira Mohamed Kasim. Faisal anapishwa tena Jefte. Jefte! Hawasikii!
0.
Alimwekea Nado, anamwekea Jefte Kitambala Bola.
Goli kwa Azam FC kuelekea jezi namba 20 Kitambala Bola.
Uligusa ule mpira kwa mkuta Faisal, na yeye mwenyewe akapitisha kwenye nafasi katikati ya miguu ya mlinzi wa KMKM, na Jefte hakuwa na kingine cha zaidi ya kufanya.
Azam FC 3, KMKM 0.
Anapishiwa Jefte Kitambala Bola kwenye nafasi, anamtengea Idi Nado. Aya, Idi Nado! Hapo vipi? Hapo sawa, pasina shaka kwa Idi Nado.
0.
Idi Nado, pasi ya Abdul Suleiman Sopu, alikaa kwenye nafasi nzuri.
Goal for Azam FC kuelekea jezi namba 23 Idi Suleiman.
Idi Nado akaonekana na Jefte Kitambala Bola, pasi ambayo ilimfikia, hakuwa na kazi kubwa ya kufanya zaidi ya kuweza kuweka bao kwenye neti za KMKM.
Azam FC 4, KMKM 0.
Kikosi maalum cha kuzuia magendo kinashindwa kuzuia mipira minne kwenye neti zao. Yoro Diaby, Lusajo, Yoro Diaby anaweka cross kwenye nafasi, jaribu kuweka heda ile, iweje Jefte afunge yeye ashindwe?
FC
Left back Pascal Msindo
likifunga na jezi KMKM 0. Goal for Azam FC kuelekea jezi namba 12 Pascal Msindo.
alitazama Yoro Diaby kabla ya kupiga ule mpira. Kwa macho yake alimuona bwana mdogo akiwa tayari amepita, akadive kuweza kufikia ule mpira na kuweza kuandika bao la tano kwa Azam FC.
Azam FC 5, KMKM 0.
Azam FC 5. Kiganja tayari umekwisha kimaliza, wanakwenda kuanza na mkono mwingine ikiwezekana, kama ataweza kufanya hivyo. Kaimara KMKM jaribu kukaa imara Himid Mao. Haya, Faisal anamtengea Sopu kwenye nafasi. Sopu! Abdul Suleiman Sopu, Abdul Suleiman Sopu katika mchezo huu, bao la sita.
Bao kwa Azam FC likifunga mchezaji jezi namba 9 Abdul Suleiman.
Azam FC wanajilia pweza gizani. Alifanya makosa Himid Mao akakaa kwenye njia mpira ambao anamkuta Faisal. Pasi nzuri kwa Abdul Suleiman Sopu kwa kuandika bao la pili kwa kipindi cha pili, bao la sita kwa Azam FC.
Azam FC 6, KMKM 0.
Sindo mwakurusha ule mpira juu mtafuta Faisal, bado anaondoka nao.
Idi Nado anamwachia Faisal, Faisal Salum anapeleka mpira tena kwa Abdul Suleiman Sopu, ajaribu Sopu! Seven Heaven wameshindwa kuzuia furaha yao. Namna gani kitu hiki ambacho wanakifanya? Dakika 3 zimepita tu tangu Sopu afunge bao, mpaka sasa ni milioni 35.
Namba 9 Abdul Suleiman.
Faisal kwenye assist nyingine kwa Abdul Suleiman,
Azam FC 7 KMKM 0.
mabao 7 ni assist 4 za Faisal Salum.
Goal kwa Azam FC kuelekea jezi namba 9 Abdul Suleiman.
Alitazama kisha akamtazama mlinda mlango aliposimama, akaupeleka mbali zaidi.
Azam FC.